Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kile ambacho kinaendelea kumhusisha msanii Rude Boy wa P Square mwenye umri wa miaka 40 na aliyekuwa mke wake Anita mwenye umri wa miaka 33, ambao wawili hawa walifunga ndoa mwezi Machi 22 mwaka 2014 na kufanikiwa kupata watoto watatu. Mtoto wa kwanza anaitwa Andrew ambao alimpata mwaka 2013 na mapacha Nathan pamoja na Nadia ambao waliopata mwaka 2017. Na mwaka jana mwezi Agosti Anita akafungua petition ya kudai talaka kutoka kwa msanii huyo kutokana na sababu ambazo alizitoa, ikiwemo msanii Rude Boy kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yao kwa kutembea na mfanyakazi wake wa ndani. Umbali wao, yani hawakuwa pamoja kwa muda mrefu sana kutokana kuwa shughuli za Anita ni nchini Marekani huko ATL Georgia, na msanii Rude Boy makazi yake ni nchini Nigeria, lakini pia ubizi wake kwenye muziki na kutokuijali familia ni watoto wake kwa muda mrefu. Sababu ya mwisho ambayo alitaja Anita ni pamoja na kuumizwa kwenye mahusiano hayo kwa muda mrefu kutokana na vimbwanga ambavyo alikuwa akifanyiwa na msanii Rude Boy. Sasa baada ya taarifa hizo kutoka kwa mwaka jana, lakini pia kudai fidia, kugawana kwao kwa mali na kadhalika, hakuna taarifa nyingine ambayo ilikuja kutoka kuhusisha wawili hao kama machana mala au wameseto hii issue, yani kuweka kila kitu kwa sawa, licha kwamba kuna kipindi Rude Boy alikuwa akionekana ATL kwa nchini Marekani akiwatembelea watoto wake na wote kwa pamoja kuonekana kuwa watu wenye furaha, lakini pia hata baadhi ya posti ambazo zilikuwa zikihusisha wanne hawa, yani familia ya Rude Boy pamoja na Mr. P walikuwa wakikomentiana na kuonesha kabisa kuna positive vibes kati ya wawili hawa. Sasa siku ya jana Rude Boy ameweza kuwashangaza watu, na hii ni kutokana na kutumia ukurasa wake wa Instagram via Insta story kumuonesha mrembo mwingine ambaye kumbe alikuwa naye tangu mwaka jana na wametimiza mwaka mmoja tangu wapo kwenye mahusiano. Ni mrembo ambaye ana umri wa miaka 22 pekee. Mrembo huyo amefahamika kwa jina la Ivy Ifeoma. Sasa msanii Rude Boy alishare posti hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha kuwa na drive car akiwa na mrembo huyo na kisha kuandika happy anniversary, lakini pia kuonekana wote kwa pamoja kanisani, wamehudhuria kwa pamoja na kila mmoja kuweza kusema la kwake kutokana na umri wa huyu mrembo kutambulika kwamba ana umri wa miaka 22 pekee, lakini msanii Rude Boy ana umri wa miaka 40. Sasa kutokana na attacking kuwa kubwa sana kwa mrembo huyo kwamba ni kwa nini yupo na Rude Boy ambaye anamzidi umri mkubwa sana, na licha kwamba ni modo lakini pia influencer, maybe yuko pale kwa ajili ya kuchuma tu mali na kadhalika, akaamua kuwajibu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, ambapo aliweka video hii ikimuonesha kwamba anajirekodi na kisha kuandika, watu wenye roho mbaya wapo karibu katika ulimwengu mzima, lakini ni wewe na Mungu pekee. Huu ni ujumbe ambao umetafsiriwa kuwa huenda amewalenga watu ambao wameweza kuyaponda mahusiano yake, ni yeye kuonekana kuwa penzini na msanii Rude Boy, lakini pia imekuwa ni surprise, kwani haikufahamika kama Rude Boy alikuwa amekwisha kuachana na mke wake Anita, kama hivi ambavyo amekuja kuweka wazi sasa kwa yupo kwenye penzi jipya. Hii hapa ni SNS Manager.